Ally Kamwe, ni mchezo mwingine ambao umeruhusu injury. Pacome ametoka akipata injury mechi iliyopita, tumeona Khalid Aucho naye pia akipata injury. Sasa hivi mechi zimebaki chache na tunasema kwamba rotation pia ni muhimu kuendelea kufanyika katika kikosi cha Yanga. Tunawaambiaje wananchi ambao wanaenda kumkosa Khalid Aucho wiki 3?
Yes, kuhusu Khalid Aucho tayari taarifa yake tumeitoa. Nafikiri hofu kubwa ya mashabiki wa Yanga leo hii ni kuhusu hali ya Pacome Zouzoua. Bado hatujapata ripoti daktari, lakini nimezungumza na mchezaji mwenyewe wakati wa mapumziko akiwa anatoka na akaniambia amepata jeraha kidogo, ni maumivu kidogo anayasikia. Kwa hiyo tunaamini kauli yake iwe kauli yenye heri kwa maumivu anayosikia ni madogo na isiwe injury kubwa. Kwa hiyo kesho inshallah atafanyia check up na atatoa taarifa rasmi. Hii kwa taarifa ya awali kupitia yeye mwenyewe anasema ni majeraha kidogo ambayo kayapata.
Aziz Ki amerudi kwa 100%.
Aziz Ki, yes, amerudi na tumemzoea akifanya makubwa zaidi hasa kwenye mechi kubwa. Leo ameingia second half, hajapata goal lakini amekuwa na contribution kwenye kutunza mpira, ku maintain possession na timu ikapata matokeo mazuri.
Ally Kamwe, Prince Dube amemfikia anaongoza kwa magoli ligi kuu, magoli 12.
Kwanza Dube kafunga Chamazi. Ah, sasa nimelia sana. Ah.
Kilio cha nini kwa Ally Kamwe?
Ah, nimelia sana.
Ina maana gani hiyo?
Ah, Dube kafunga.
Leo hajazimiwa taa.
Ah, sijaamini. Waandishi msicheke, inaumiza.
Pole sana.
Eh? Asante. Dube kafunga Chamazi.
Kulikuwa kuna ugumu gani kiasi gani Dube kufunga?
Niacheni.